Watu wa Rukwa wametupokea vizuri na wametupa support kubwa, tumepata matokeo hayo, kwa hiyo nao ni zawadi yao kuipokea vizuri Tanzania Prisons.
Kocha, mchezo dakika 90 umeuonaje kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Timu zote zimecheza vizuri. Kwa kweli kila timu ilikuwa inahitaji alama tatu. Na hii nadhani katika ligi nzima, ligi ya leo ilikuwa mechi ndio ilikuwa big kabisa, sababu kila mmoja anahitaji aone matokeo hapa amekaaje kwa manufaa yake sehemu nyingine.
Nini matarajio yao katika mchezo ujao dhidi ya Young Africans?
Mimi kwanza nishukuru mechi hii, nishukuru sana kwa sababu nimejihakikishia kuwa nimebakia ligi kuu Tanzania bara msimu unaokuja. Kwa hivyo mechi ninayokwenda nihakikishe na hiyo ni mechi napata matokeo, nitakwenda kujipanga, nione ninamaliza vizuri na nimemaliza katika nafasi sahihi ambayo inastahili kuwepo Tanzania.
Nini siri ya mafanikio katika mchezo wa leo tangu umechukua pia Tanzania Prisons?
Ni kujitoa tu, ni kujitoa wachezaji, vile vile mashirikiano mazuri baina ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi kwa jumla. Tumefika hapa, kwa hiyo tuseme tunashukuru kwa hilo, na tulikuwa tunastahili tubakie kwa sababu tulichokuwa tumekiamua ni kuhakikisha kuwa timu yetu haishuki daraja na vile vile inanusurika kucheza play-off.
Silalamiki uwanja wala timu yoyote. Wenzetu wamecheza vizuri, wamepata matokeo, ndio soka ilivyo.
Kiufundi mlikuwa na udhaifu sehemu gani kiasi kwamba mmekosa matokeo?
Wewe kwa mfano kocha, ungekuwa hapa, kuna ufundi gani kwenye uwanja kama huu? Pasi tatu haziendi, watu wote mnapiga power play, anaweza kupata nafasi akafunga. Period.
Asante. Huwezi ukaandaa uwanja kama huna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo kimsingi uwanja kwa namna ulivyo, mimi sioni kama una shida sana, lakini alikuwa ni malalamiko binafsi kutokana na kukosa labda matokeo. Lakini wenzake wamepata matokeo katika uwanja huu ambao ni mbovu. Lakini sisi hatuoni kama kuna shida yoyote kimsingi katika uwanja.